Huyu kijana kanitoa nyeti huyu. Kanitoa nyeti yangu huyu.
Imani za kishirikina hizo. Mtu anawezaje kumtoa mwenzake kizazi? Halafu nyie ndio mnazua taharuki huko mtaani. Oh, sijui kizazi changu kimetolewa, kumbe mnavibamia. Sasa utakwenda kukaguliwa. Na la kizazi chako kikiwemo tukikiona, basi nakwambia hii kesi wewe itakubeba wewe. Sawa kijana? Nenda kumkagua mie mwenyewe. La nkimkuta huyu bwana kweli kizazi chake kimepotea, umekikwangua. Wewe bwana utakuwa na kesi na hapa hautatoka la hadi umrudishie kizazi huyu bwana. Lakini la nkimkuta huyu bwana kizazi kipo, lakini hudanganya tu, huzua taharuki, basi mie huyu bwana nitamfungulia kesi mie mwenyewe huyu. Na usisahau afande kwamba huyu bwana kama kizazi chake kipo, ina maana amenisumbua bure, mie anatakiwa kunilipa fidia ya usumbufu, alafu pia amenitishia maisha. Mimi kizazi chake kikiwepo nahitaji milioni 5, bila milioni 5 hapa kiondoke. Hivi unasikiliza we bwana, kama unamzushia huyu bwana kesi, ina maana unatakiwa kulipa fidia shilingi milioni 5 kwa sababu ya usumbufu, alafu pia umemtishia maisha. Maana umesema wewe mwenyewe kwamba hapa ulikuwa unataka kumpeleka kijiweni ukamdondoshe kwa masela wampige afe, maana yake ulitaka kuua we. Sasa itabidi nikakague kizazi hicho, kama kipo utamlipa huyu bwana milioni 5, na mie nitakufungulia kesi kwa sababu wewe ndio mzua taharuki mkubwa mtaani. Haya, tuondoke twende nikacheki kizazi hicho.
Afande, by time usilalie upande mmoja. Umeona eh? Ukilalia upande mmoja utakuwa kama unanihukumu mimi wakati mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Mimi kumchukua huyu bwana hadi kumleta hapa kituoni maana yake ni kwamba nimehakikisha kweli nyeti yangu kachukua huyu bwana. Sasa kama ni kweli ukienda kunikagua ukakuta nyeti yangu haipo, huyu bwana nimfanye nini?
Usitoe macho bwana mdogo, nadhani umelisikia swali la huyu bwana eh? Kasema hivi, kama je nikienda kukagua halafu nyeti yake haipo kweli, japo mie siamini kama inaweza kutokea eti mtu nyeti iondoke, yaondoka vipi? Mimi nikienda kukagua halafu nyeti yake haipo kweli, wewe utalipa milioni 5 na nyeti ya huyu bwana utairudisha, na hivyo hivyo pia nitakutia selo hadi pale nitakaporizika, nitakutoa nje. Na mimi niko tayari kwa hukumu hiyo. Wewe nenda kakague mtu kijaji. Wewe bwana cheupe, twende tukakamilishe hili zoezi.
Mama usiniache, mama usiniache, usiniache.
Nasoro, hebu acha utoto. Nipishe niondoke ujue, unanichelewesha. Wewe unataka nini kwangu wewe?
Sasa tulishakubaliana Bikachala kwamba tutaondoka wote na umenikubalia kwamba utanipa 150,000 leo tukapumzike wote. Sasa mbona unanikimbia?
Ili bwabwa kweli. Yaani baba mzima na kitambi chako lele lele kama mkonga wa tembo. Eti tumekubaliana tukapumzike wote 150,000. 150,000? Hivi unajua pesa upere unajikuna tu unatoa kama unga? Au pesa zinachimbwa kwenye upara wako huo kama tako la nyani? Hivi mwenda wazimu nini? Wewe si umetolewa kizazi wewe? Una kizazi? Nakuuliza kizazi unacho? Ushatolewa kizazi, umeshikwa bega na kijana kakimbia, nimemuona na nimechungulia huko kwako hamna kitu, una kinukta tu.
Sasa sikia, mume wako si umesema kwamba unamtafutia mganga ili aende akamsaidie.
Wewe Nasoro, usije ukajinyea hapa, maana kigugumizi kimezidi, kimepitiliza. Ndiyo, nitatafuta mganga amsaidie mme wangu arudishe ile nkende yake. Sasa wewe unataka nini? Unataka nini? Na nikiamua sitafuti hata huyo mganga, namwacha awe vile vile, natafuta tuja na mume lingine ambalo ni shupavu.
Basi naomba na mimi basi unisaidie Bikachala. I'm confused. Nimechanganyikiwa kabisa.
Yaani unaregeza domo kabisa serious, unataka mimi nikusaidie? Nikusaidie kwa ishu gani? Wewe nenda kamtafuta aliyekushika bega, mwambie akurudishie kizazi. Mimi haka niache niondoke. Usinizuie Nasoro, naomba niondoke. Usinishike Nasoro, niachie.
Oh. Bikachala we. We Bikachala we. We nirudishie futa langu wewe.
Bibi yako.
Nirudishie kizazi changu Bikachala.
Wewe kwenda huko, peleka kitumbo.
Namtafuta yule kijana popote alipo, nikimkamata atanirudishia kizazi changu. Bwana Kombo, tumepewa kilema cha miaka yote. Wallahi tena nakwambia tumepewa kilema cha miaka kenda na kenda. Kwa sababu nilivyopata za chini chini wanasema kwamba eti hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia sie nyeti zetu kurudi zaidi ya kumtafuta yule yule kijana ambaye ametutia hiki kilema. La sivyo tutakufa nacho hichi kilema, tutakufa hivi hivi, tutazikwa na vinukta hivi.
Mjumbe, hebu kuwa serious basi.
Ushaanza ukulani na wako hivyo Kombo. Ina maana mimi hapa na bwabwaja eh?
Ndugu zangu mie wote Ngazija ni waganga wa kienyeji, na nimewaeleza kuhusu hili jambo lilonkuta, wakaniambia kwamba hiyo haina ulohozi, hauwezi kusaidika kule kwa mganga hadi umpate huyo mtu alokufanyia huo ukatili. Sasa hapa ndugu yangu nikwambie, tumtafute yule kijana kwa udi na uvumba, la sivyo tutakufa hivi hivi na videogoli.
Sasa tutampata wapi yule kijana Zumbe?
Na tufanye hima Kombo, kwa sababu yule bwana kama ataendeleza huu mchezo huu atazua taharuki mtaani, watamgonga, watamuua. Akifa yule basi nyeti zetu nazo zimekufa. Kwa hiyo tufanye haraka kumtafuta bwana.
Nani huyo?
Yaniuliza mie tena wakati tuko wote ndani. Wewe kumbe kula nini? We nani wewe?
Halo mjumbe.
Ingia, hebu ingia.
Halo.
Halo. Mjumbe, halo. Mjumbe, kizazi changu dege. Kizazi changu dege mjumbe. Wameniibia kizazi changu.
Kumbe kunaye familia.
Halo.
Kwa babu.
Halo mjumbe. Hapa nimebaki na nukta nundu tu. Kinukta fulani hivi. Halo. Ala, mwenzetu huyu. Kumbe tuko wengi eh? Halo. Halo nyie. Kizazi changu kimekwenda mjumbe.
Hata sie pia hatuna kizazi.
Mjumbe nisaidie. Halo. Ndoa yangu itakufa mjumbe. Hey. Umeona sasa afande, si umeshuhudia mwenyewe, umeona?
Kweli bwana kadiodiolo. Walahi kadiodiolo. Kadiodiolo kado.
Ndio hivyo sasa, mimi ninachokitaka afande, jamaa hata kama hana uwezo wa kulipa hiyo milioni 5, mimi ninachokitaka arudishie nyeti yangu, kwa sababu is a very very important part to me. Hiyo ni sehemu ya muhimu sana, ndio inaniendeshea maisha yangu mimi kijana. Mimi issue zangu ni za mishangazi afande, nikwambie tu kweli. Mimi nategemea mishangazi ndio inilishe nile mjini. Sasa jamaa akachukua nyeti yangu, mimi nitaishije town hapa?
Na ni kweli kabakiza kafundo. Kabakiza kafundo kadiogoli dio. Kadiogoli. Bwana hako kadiogoli. Kadiogoli. Ai kadiogoli.
Afande, hiyo haitasaidia kitu. Please, mi naomba twende tukamwambie jamaa, tukamng'ang'anize, tufanye chochote kile cha kufanya, arudishe nyeti yangu. Na kama itashindikana kurudisha nyeti yangu, mimi nitamuua, nitamaliza. Nini? Ni bora afe, sitaki kumuona kabisa katika maisha yangu, kwa sababu tayari kashaniharibia kila kitu. Mimi ile ndo duka langu lile. Ile ndo biashara yangu mimi.
Usijali white boy, ni kwa sababu yupo katika mikono ya polisi, hakuna kitu kingine kitakachoharibika. Hakuna kitakachoharibika. Ule bwana nyeti yako atarudisha, lakini mie sitathubutu kumsogelea tena kwa sababu ule bwana, si umesema kwamba akikushika tu tayari makende yaita.
Afande, hebu kwanza naomba twende, tuondoke, twende. Tukamwambia arudishe nyeti yangu. Please. Please afande, hebu acha kwanza kujiangalia wewe. Wewe bado kizazi chako unacho, kipo imara. Mimi mwenzako ndo nipo katika hali mbaya. Na nishakwambia umuhimu wa hii kitu. Hii kitu ni muhimu sana katika maisha yangu bana. Hebu twende tukamwambia arudishe.
Dogo, rudisha nyeti. Rudisha nyeti.
Labda sio mimi.
Rudisha nyeti. Wewe, kijana wewe. Kakimbia. Walahi kakimbia.
Sasa sikia afande, wewe utanirudishia nyeti yangu.
Aha.